Say.
Oh, no matter what the people say, Jehovah has the final say.
Who has the final say?
Nani msemaji wa mwisho?
Who has the final say?
Nani msemaji wa mwisho?
Church, who has the final say?
Kanisa, nani msemaji wa mwisho?
Jehovah has the final say.
Yehova ndiye msemaji wa mwisho.
The same yesterday, today, and forever.
Yule jana, leo na hata milele.
Hallelujah.
Haleluya.
He's here.
Naye yuko hapa.
Amen. Brian, say amen.
Amina. Bibi harusi sema amina.
Amen. Somebody say hallelujah.
Amina. Mtu fulani aseme haleluya.
Amen. Appreciate the Lord.
Mnamfurahia Bwana, mnamfurahia Jehova,
Appreciate Jehovah. Appreciate the prophets.
mnamfurahia nabii.
Hallelujah.
Haleluya.
Jehovah has the final say.
Yehova ndiye msemaji wa mwisho.
Welcome, Inspiration Seven Thunder.
Karibu kwenye uamsho uvuvio ngurumo saba.
Amen. Neighbor greeting.
Mwamkie jirani yako,
Amen. Welcome Inspiration Seven Thunder.
mkaribishe kwenye uvuvio ngurumo saba,
Amen. Welcome to presence of heaven.
mkaribishe kwenye uwepo wa kimbingu.
Amen.
Amina.
Amen. Behalf of my sister Rose and the family, I salute in the name of Jesus Christ.
Kwa niaba ya mke wake dada Rose, familia, salimuni kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Behalf of my, I might have little greeting.
Mnazo salamu zangu chache.
Brother Branham say, now that is the introduction.
Branham anasema amen. Sasa huo ni utambulisho.
Now Smyrna means bitterness
Sasa Smirna inamaanisha uchungu,
and it come from the word of miles.
nalo linatokana na neno manemane.
And in the first church,
Nalo kanisa la kwanza, kanisa la kwanza
the first church, and had lost their first love.
lilikuwa limeanza kupoteza upendo wake wa kwanza.
The first church, Efeso,
Kanisa la kwanza la Efeso,
and the Laodicea church.
hata kufikia kanisa la Laodikia,
Amen. And it come from the word man.
na limetokana na neno uchungu.
And the first church
Kanisa la kwanza,
had lost first love.
neno hilo linatokana na neno manemane, na kanisa la kwanza lilikuwa limepoteza upendo wake wa kwanza.
The Ephesian church, and this church had begun to have a root bitterness come up in them because that is this church.
Kanisa la Efeso nalo kanisa hili lilikuwa limeanza kuwa na shina la uchungu likichipuka ndani yao, kwa kuwa kanisa hili.
Na huo ujumbe niseme Kiswahili, huo ujumbe siku ya leo umetimia.
Amen.
Tuna wandugu, tuna wadada, roho ya uchungu imeingia. Kwa nini? Huu ugonjwa ulianza wakati wa kanisa la Efeso. Waliacha kitu kinachoitwa upendo. Upendo nini? Ni kumpenda Roho Mtakatifu.
Amen.
Unapokataa Roho Mtakatifu ni uchungu unafanya nini? Unaingia. Ndio maana unaweza kuingia kuongea na mmoja yani unaweza kusoma tu katikati ya mstari. Katika mazungumzo ya huyu mtu kuna nini? Kuna kitu kinachoitwa nini? Uchungu umeingia. Maana unapokataa Roho ni uchungu unaingia. Jamaa ibarikiwe.
Amen.
Watu wakati tunaoishi uchungu umeingia kwa sababu wamekataa Roho asiwatawale. Maana ukataa Roho unakataa utawala wa Mungu. Maana ukataa Roho unakataa Mungu asifanye nini? Inakuwa kama wakati wa Samueli. Wakati wa Samueli watu walimwambia Samueli, sisi wewe ni mzee na watoto wako wafuati njia zako, tuchagulie mfalme atakayetaamua. Samueli akamwambia, lakini si vizuri mnavyofanya. Wakamwambia, sisi ndio tumetaka, hatutakaye tutatawala, tutakaye mtazama. Akamwambia, lakini kama hajawa mapenzi ya Mungu mwanadamu kumtawala mwanadamu. Wakazidi kumfuata siku kwa siku. Samueli anarudi kwa Mungu. Anaporudi Samueli anawaambia, Mungu anamwambia Samueli, si wewe wamekukataa. Na leo sio ujumbe wanaukataa, sio nukuu wanazikataa, ni Mungu wanafanya nini?
Wanamkataa.
Wanamkataa.
Amen.
Mungu akamwambia Samueli, sio wewe wamefanya nini?
Wamekataa.
Ni mimi wamenikataa. Mimi Jehova, mimi ninaishi peke yangu.
Amen. Amen.
Nimewalisha jangwani, nimewaponya jangwani, nimewapa chakula cha malaika, nimefanya miujiza mingi, hata na mwamba kutoa maji, lakini bado ili wafanye nini? Hawalioni. Ni mimi, wananikataa. Wape wanachokitaka.
Amen.
Jamaa barikiwe. Kuna mapenzi ya kufanya nini?
Kuhusia.
Kuna mapenzi ya kufanya nini? Na leo watu.
Wanatukataa, sio sisi wanatukataa, wanamkataa Mungu. Na ukizungumza sasa hivi habari ya Roho Mtakatifu, jamaa barikiwe, wanakuambia hapana, unakosea. Lakini nashukuru ndugu aliyekuja hapa Jumapili ile, aniambia ule ujumbe ulikuwa special for me.
Amen.
Asema ule ujumbe ulikuwa ni kwa ajili yake, na akasema ni kwa sababu yeye ni song leader mahali. Yaani shetani alimfunga kamba, kila siku tungekuwa naye mahali hapa, yaani mpaka anakiri ni kwa sababu yeye ni nini?
Amen.
Ni song leader.
Kiongozi wa nyimbo.
Ye angekuwa mahali gani? Hapa. Kwa sababu alikuwa mbegu, akakutana na jua la kukomaza mbegu, alafu ikaja mvua nyepesi tu kidogo kuifanya ile mbegu chipue. Ile mvua ilikuwa ni uamsho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakati watu wanakataa roho nini? Wanapinga. Waefeso walipinga, Laodikia walipinga, na leo watu wanaobeba agapao na jumbe wanapinga.
Amina.
Ningelikuwa mshiriki wa kanisa, nisikie mchungaji anapinga Roho Mtakatifu, ingekuwa mwisho wangu kuingia, na ningetoa hati ya kusema najisalimisha, siabudu tena, na mimi si mshirika tena, kwa sababu unapokataa Roho Mtakatifu umekataa umilele wote, umekataa mbingu yote, umekataa uumbaji wote, umekataa kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu niseme lugha hii. Nikianza kuseti namna mnaweza kunielewa. Unajua uzao wa Mungu ulikuwa ni Adam. Sawa? Adamu alikuwa mlete Abili. Abili alikuwa ni Abili, Biblia inasema Abili wa Adamu wa Mungu.
Amen.
Hivi unaweza kuiseti hii, unaweza kuieleza vizuri? Wangapi unaweza kuisoma? Abili wa Adamu wa Mungu.
Amen.
I like that.
Amina.
Sasa jamani, halafu mama yule kabla hilo jina halijakaa kwenye mstari vizuri, mama yule akachopoka akaenda huko, jina la Bwana barikiwe, akamlete Kaini. Mungu aliruhusu uzao wa Mungu wa watu wema uwepo, na Mungu akaruhusu uzao wa watu wabaya ufanye nini?
Uwepo pia.
Listen to this.
Sikiza ile.
Kama Mungu alikuwa amalize, alimlaani Kaini. Alimlaani nani? Nyoka. Kwani alimlaani Kaini? Kaini alizaliwa. Kaini akachukua dada yake akaenda nchi ya unaita Nimrod? Nodi. Akazaa. Mungu angelikuwa hataki watu wabaya wakae duniani, alivyomlaani nyoka angemaliza, angemaliza na Kaini, angeua na uzao wake. Kwa hiyo nilikuwa nahubiri mahali fulani nikasema Mungu ameruhusu watu wabaya wawepo duniani na watu wema wakae duniani.
Amen.
Na watu wabaya wakiwa mimbarani watakataa Mungu, na watu wema wakiwa mimbarani watampokea Mungu.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema usikasirike juu ya watenda mabaya.
Amen.
Usikasirike wanaopinga Roho Mtakatifu.
Amen.
Hawa ni watu wabaya. Is it true?
Yes, sir.
Really correct.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hao ni watu wabaya tangu kuzaliwa. Baba yao ni nyoka. Babu yao ni nani? Nyoka. Baba yao Kaini. Hivyo ni vitukuu. Hivyo ni nini?
Amen.
Hivyo ni vitukuu.
Amen.
Kwa hiyo ukikaa na mtu ukiona kwa tabia kwa safu anaonyesha kupinga, hiyo hiki ni kitukuu cha Kaini. This is thundering.
Yes, sir.
This is thundering.
Nguruma. Amen. Sha.
Amen.
Oh, glory.
Kwa hiyo kukutana na mhudumu anayepinga ngurumo saba, anayepinga five ministry, anayepinga Roho Mtakatifu, Jehova abarikiwe. Hiki ni kitukuu cha Kaini.
Yes, sir.
Hiyo ni kweli.
Oh, glory. Amen. That's wonderful. Glory.
Oh my, my, thank you Jesus.
Amen. Asante Yesu.
Okay.
Sema.
Because that this church,
Kwa sababu kanisa hili
the money church,
ni kwa kanisa la lenye kupenda fedha.
The big part,
Sehemu kubwa,
the majority of them always,
kanisa kuu, sehemu kubwa, wengi Walio wengi, wengi siku zote walikuwa
was hammering against the Holy Ghost realm in the church.
Walikuwa wakipinga sana Roho Mtakatifu kulitawala kanisa.
This is Branham.
Amen.
This is a prophet.
Amen.
This is God says so.
Huyu ni Branham, huyu ni Mungu anasema
Hallelujah.
Not the preacher Brother Noah.
hivyo, sio
This is preacher Brother Branham.
haya ni mahubiri ya
Amen.
Royal seed, royal prophet.
Branham, nabii wa kifalme,
Voice from heaven.
sauti kutoka mbinguni
He came down to
Amen. Glory.
inashuka chini, kunena kupitia kinywa, kunena neno lote.
speak mouth, to speak all words. This is preacher.
Glory to God.
Maandiko haya,
This vision
Amen.
hili ono limetimizwa,
is fulfilled. Is fulfilled.
Hallelujah.
limetimizwa.
Hallelujah.
Haleluya!
Kwa hiyo watu wamekuwa wakifanya nini? Wakipinga. Ni kweli au sio kweli?
Hiyo ni kweli.
Kupinga kwao hakumfanyi Mungu asitimize neno lake.
Ah ah.
Kunamfanya Mungu azidi kuifanya nuru ing'ae. This is thundering.
Ya, ngurumo.
Amen.
Oh, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And they wanted to rule themselves.
Na walitaka kutawala wenyewe,
Kwa nini wanakataa Johnson? Kwa nini wanakataa Roho Mtakatifu?
wanataka kujitawala wenyewe.
Wanataka awe papa askofu.
Amen.
Wanataka awe
Hey.
Askofu.
papa, bishop, pope. Aseme mimi hapa mkuu the area Kilimanjaro,
Eneo la Kilimanjaro mimi ndo mkubwa,
Dar es Salaam, Arusha, in Tanzania. I voice me.
sauti yangu ndio, mimi ndo mkuu, mimi ndo papa.
I am papa. Mungu hana papa. Mungu hana bishop.
Ana
Mungu ana Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu atatumia kijiti, Roho Mtakatifu atatumia pepo wa kisulisuli, Roho Mtakatifu atatumia yeyote.
Glory to God. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
haleluya.
Roho na nabii
Sema
wanasema kitu kile.
amen.
Nabii na ujumbe wake anakuwa kitu kile.
Yeah.
Yesu na ujumbe wake anakuwa kitu kile. Mitume na ujumbe wao wanakuwa kitu kile.
Kile.
Ai! Jamani, hamna makofi ya kutosha. Wakati tunamuua shetani, wakati ngurumo saba zimekuja hapa kusaga, hili ujio la ngurumo saba linasaga uongo, linasaga kanuni za imani, linasaga kila aina hadithi za kujibunia, hadithi za bunuasi. They wanted to step up priesthood.
Walitaka kuweka ukasisi,
They wanted to act like the Old Testament people did.
walitaka kufanya kama watu wa Agano la Kale walivyofanya.
They wanted the president.
Walitaka makasisi
And they, if they pagan gods,
nao kama miungu wa kipagani.
ndio roho iliyoingia kwenye Laodikia. Hii ndio roho iliyoingia kwenye nini?
Laodikia,
Eti huyu ni ngurumo saba. No, not salute you.
sikusalimu kwa sababu wewe ni ngurumo.
My name was Holy Spirit, not salute you.
Najiita Roho Mtakatifu, mimi siwasalimu.
Hii ndio roho iliyoingia wapi? Laodikia. Niache niseme mimi. But there, where there was covenant,
Nyuma ambako waliongokea
they had a presence and so forth of the Jupiter
walikuwa na makasi na makuhani na kadhalika wa Jupita
and the presence of Venus and so forth.
na makuhani wa Venus na kadhalika.
Ndio maana sasa wale, sina muda wa kueleza zile historia za mapapa kuanzia kwanza Petro mpaka leo wamefika wa 666. Ningelikuwa na muda na ningenipa wakati, ningeeleza kila mmoja alikuja Venus, Jupiter, kila mmoja alikuwa na sayari yake. Alikuwa na sayari yake.
Naam.
Na Mariamu naye ana ya kwake. Na Magdalena naye ana ya kwake.
Yeah.
Na Sofia na Sosiele sijui nani wana za kwao.
Naam.
Na huo ugonjwa umeingia tena kanisani leo. This is thundering, slay, slay demons.
Hallelujah. Nguruma ikichinja mapepo.
Amen.
Second Timothy.
Ama pepo wa Timotheo wa pili.
Hallelujah.
Hallelujah.
Brothers and sisters, go forward.
Ndugu dada, songa mbele.
Take it to a promised land.
Amen.
Toa nchi yako ahadi.
The seven thunder give faith up to rapture.
Amen.
Ngurumo saba zinapeana imani kwa njia ya neema ya unyakuo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Brothers, say hallelujah.
Ndugu sema hallelujah.
Amen.
Amen.
You know.
You get it, the promise.
Nipate hiyo ahadi.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, my, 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 my.
Imani.
Okay.
All pagans has this present
Pagani wote walikuwa na makuhani hao, Mambo kama hayo.
and thing like that. Hawa makuhani wote wanaopinga Roho Mtakatifu, hawa makuhani wote wanaopinga ngurumo saba, Branham anasema ni upagani umewaingia.
Kweli kabisa.
Sio Zakayo anasema, ni Branham anasema ni upagani unafanya nini?
Waingie.
But the church of living God, it is foreign to them.
Lakini kanisa la Mungu aliye hai Ni geni kwao.
Christ is our present.
Kristo ndiye kuhani wetu.
Christ is our present.
Ndiye kuhani wetu.
Our high present.
Tunaye kuhani mkuu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo sisi hatuna mapapa hao mnaowaendeaga kinyemelea nyemelea. Nabii aliweka njia to go, asema to go guide,
Mwendee kiongozi,
not go bishop, not to go papa, not to go all world.
simwendee askofu, sio kwa papa, Sio kwenda ulimwenguni kote.
You to go guide.
Ya kupasa umwendee kiongozi.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
We have a high present.
Tunaye kuhani mkuu.
Table also what we eat at.
Meza pia ambayo tunalia.
Hallelujah. Unaacha kula mezani pa Bwana. Na nilitaka Solina niimba. Alilisha makutano.
Kafanya maji divai, wenye njaa wanaitwa njooni.
Kiingereza wanaimbaje?
Come and dine.
The Master's calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master's calling, come and dine.
Come and dine.
You may feast at Jesus' table all the time. Oh, he who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calling now, come and dine.
One more time.
Come and dine, the Master's calling.
Come and dine.
Oh, you may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine.
Amen. Are you happy? Come and dine.
Je, unafurahi kwa ajili ya kwenda kula?
Amen.
Amina.
Brother, sister, are you happy?
Ndugu dada, Uko tayari kwa ajili ya kula?
Come and dine. Hallelujah.
Hallelujah.
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready for the word?
Uko tayari kwa ajili ya neno?
Are you ready for the presence of heaven?
Uko tayari kwa ajili ya uwepo wa kimbingu?
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
We are here, brother.
Tuko hapa ndugu.
Leo kuna ndugu anataka kumweka da mtoto wake wakfu. Naomba niende na mambo ya express. Alafu nikimaliza, maana naweza nikasahau, alafu mwisho wa siku nikashangaa nimeacha mambo. Bwana sabariki sana.
Amen.
Na kuna ndugu Godiasi na dada wanataka kumweka mtoto wao wakfu. Naomba nitumie dakika 5 tu kusoma hili neno. Naomba niombe. Baba yetu, Mungu wetu, mfalme uliye juu, Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya neno, tunakushukuru kwa salamu chache. Bwana Mungu, wewe ni Mungu na neno lako, na naamini upo hapa kulitimiza neno lako jema.
Thank you, Lord.
Naomba Bwana, Samsoni alipodumu na ushirika, Mungu alidumu kumtumia, lakini alipochukua wazo la kando, Mungu ulimwacha. Mungu nisaidie, nisio kama Samsoni, tusaidie tusio kama Samsoni, bali tuwe bibi harusi halisi wanaodumu mstari kwa mstari, nukta kwa nukta, kila andiko kulingana neno lako kwa mapenzi yako, kwa sababu ulimtuma Roho atakayetuongoza atutie kwenye kweli yote. Baba yetu, bariki usomaji wa neno, bariki kuwekwa mtoto wakfu, tangulia kwa ibada zingine katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Marko mlango wa 10 mstari wa 13, tutasoma Kiswahili. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakamkemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, msiwazuie, kwa maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Sio mapapa, ufalme wa mbinguni ni wao. Sio maaskofu, ufalme wa mbinguni ni wao. Sio waimbaji, ufalme wa mbinguni ni wao.
Sio wahubiri, ufalme wa mbinguni ni wao.
Ah.
Sio wamama sijui wana heshima zao, ufalme wa mbinguni ni wao. Ufalme wa mbinguni ni wa watoto wadogo.
Naam Bwana.
Ehe.
Naam Bwana.
Sawa jamani, tuseme Bwana wetu anavyosema. Sawa. Ami nawaambia yeyote asiyokubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata ingia. Nilichokuwa naeleza ni ufalme. Nimeuleta ufalme wa Mungu mikononi mwenu. Asiyeukubali kama mtoto mdogo hataingia kabisa. Yaani naye, yani nagongea msumari kabisa mpaka chini.
Amen.
Hapa nagongea msumari mpaka wapi? Kwa hiyo ambaye hakukubali Roho alichokisema hataingia kabisa.
Ndio. Hiyo ni kweli Bwana.
Yaani kabisa hata kuwepo.
Amen.
Kuhudhuria kwake ibada kutakuwa kazi bure. Kushiriki kwake ibada kutakuwa kazi bure.
Hallelujah.
Labda alikuwa church member, labda alikuwa kitu fulani kanisani, labda alikuwa fuasi wa kanisa, labda alikuwa kitu chochote kanisani, wabarikiwe. Kama hutaukubali, hutaingia kabisa.
Amen.
Sawa jamani? Eh? Ataingia kabisa. Akawakumbatia. Bwana Yesu alifanya nini?
Aliwakumbatia.
Na watu siku hizi, brother Caleb. Yesu hakufanya hivyo. Yesu hakufanya hivyo. Kukumbatia nini?
Amen.
Hiyo ndio maana fanya nini?
Kumbatia.
Wadada wakikutana.
Unapigwa kichwa.
Sasa huku unapoinama chini, mwambie kumbatia ardhi.
Ui. Hallelujah. Yes, sir.
Si bora tufuate njia Bwana aliyosema.
Amen.
Ah, kwani kufuata kuna shida gani? Huyu simuelewi. Wahubiri wakikutana, nikutana mhubiri mmoja mkubwa sana. Nampa moyo wangu wote. Yeye. Nikamwambia tu koroni, Mungu akusamehe ndugu yangu mpendwa sana. Kwa hiyo sisemi kitu ambacho sijakutana nacho. Mimi mwenyewe nimekutana. Kwa hiyo nipeni mtoto, niambie jina la mtoto. Kwa hiyo Bwana Yesu alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Wengine wanabatiza.
Amen.
Wengine wanafanya nini?
Wanabatiza.
Kubatiza maana yake ni kumfanya mshiriki wa kanisa. Tangu maana ndio maana hata mtu akiacha imani wanasema mbona ukumbuki ubatizo? Yaani wanalenga pale kwenye msingi wao. Mbona umeusahau nini? Ubatizo na imani ya Kikristo. Ubatizo ni nini? Kukiriwa eti wewe ni mwenye dhambi halafu ukaoshwa. Biblia inasema Yesu alikwenda kwenye mto Yordani, mahali maji alikojaa tele.
Hallelujah.
Sio alibatizwa akiwa mdogo, yeye aliwekwa wakfu siku ya saba.
Amen.
Siku ya saba Yesu aliwekwa wakfu na alikuwa mwanamume. Jina la Bwana libarikiwe. Akapelekwa mtoni kwenye Biblia inasema katika Injili ya Yohana, akaenda mto Yordan, mahali kulikojaa maji tele, akazamishwa, akasema nifuateni mimi ndiye kielelezo. Sasa makanisa yanabadilisha. Makanisa yanafanya nini?
Nabadilisha.
Paulo akasema katika Galatia 1, atakayehubiri injili nyingine isipokuwa tuliyokwisha kuhubiri na alaaniwe. Anawaambia tena, akishuka malaika kutoka mbinguni akahubiri injili nyingine isipokuwa iliyokwisha kuinenwa na alaaniwe.
Amen. Amen.
Tunakuja kwa Yohana, anafunga kitabu kule mwishoni, anasema hivi, namshuhudia wale watu watazama makengeza, wale watu wanaosoma Biblia kwa makengeza, wale wahubiri wanaosoma Biblia kwa makengeza, wale washirika wanaosoma Biblia kwa makengeza. Akasema namshuhudia kila mtu asomaye unabii wa kitabu hiki asiyedumu katika aliandikwa haya, atakayeongeza ataongezewa mapigo, atakayepunguza ataondolewa katika habari zake, ataondolewa katika mti wa uzima ambazo zimeandikwa humu.
Amen.
Angalia usimsikilize mhubiri makengeza, angalia usimsikilize mshirika makengeza, anayesoma andiko kimakengeza.
Amen. Amen.
Soma lilivyo, liseme,
Ilivyo.
Amen.
Amen.
acha baki mwenyewe.
Amen.
Musa alihubiri ujumbe wake Misri, anahubiria watu milioni 2, wote walikataa, waliamini watu wawili, Joshua na nini, miujiza yote, mana, maji mwambani, nini, chakula cha malaika, kila kitu. Watu wawili ndio walifanya nini? Wale milioni 2 walifanya nini? Kwa hiyo angalia, unapopata ujumbe upokee wewe kama usema I special for me.
Ni special kwa ajili yangu.
Sema hii ni kwa ajili ya nani?
Maalum kwa ajili yangu.
Maalum, yani imekuja hii ni Mungu amegharamia sana. Kama ule yule ndugu ananiambia, Pastor Munuo, ile ilikuwa ni kwa ajili yangu.
Amen.
Ibada yote ile ilikuwa ni kwa ajili ya nani?
Yangu.
I like that.
Napenda jambo.
Kwa hiyo napenda mtu wa aina hii. Kwa hiyo wengi hapa duniani tunao na tunakutana nao, tunapishana nao, ni kwa sababu wanasoma neno kimakengeza.
Amen. Naam.
Hawalisomi neno kwa macho yanayonyoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo nipeni mtoto. Wazazi wa mtoto mleteni mtoto. Mnipe jina la mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Niomba yule keyboard walete.
Walete, walete.
Akawakumbatia, akaweka mikono juu yao, akawabarikia. Namkumbatia Abigaili. Kumbatia Abigaili Siao ile jina. Goliath Siao. Mungu akubariki Abigaili. Naweka mikono juu yake, ndivyo Biblia ilivyosema. Mungu akubariki Abigaili. Tutakuwa labda bibi harusi wake wa kipindi kijacho, hatujui kama Bwana atakawia. Bwana tunaomba mlinde na kuzimu, mlinde na hila zote. Wale malaika 10,000 ulioahidi utawatuma kwa ajili ya kuwalinda watoto, naomba Bwana wakamlinde huyu mtoto anapoingia na anapotoka. Bwana ukatete na kila anayeteta naye. Bwana ukapigane na kila anayepigana naye. Bwana ukamwokoe kama ulivyomwokoa Musa kwenye bahari iliyojaa mamba. Bwana, na hii dunia imejaa mamba wa aina nyingi. Naomba Bwana ukapate kumwokoa, kumhifadhi maisha yake. Mimi nimemkumbatia katika kifua changu kama neno lako lilivyosema, nasi tunambariki kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Uzao wako ukamiliki malango ya adui. God bless you. God bless you.
Mungu awabariki.
Sogea hapa.
Nikitafakari upendo wa Mungu na farijika. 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 Oh, nikitafakari upendo wa Mungu na farijika. Oh, nikitafakari uliponitoa nafarijika. Nikitafakari upendo wa Mungu nafarijika. Oh, nikitafakari uliponitoa nafarijika. Oh, nikitafakari uliponitoa nafarijika. Haleluya, nikitafakari uliponitoa nafarijika. Nikitafakari uliponitoa nafarijika.
Hebu tuombe kabla tujaendea maandiko. Tuna Isaya 61 mstari wa kwanza, Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 17 na Injili ya Yohana 14 mstari wa 17 hadi 20.
Amen.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, mfalme uliye juu, Mungu muumba mbingu na nchi, Wewe ni Mungu uliyeumba mioyo, ni Mungu ambaye ulijua tunaishi watu wa mfano wako, wa sura yako, na kusudi lako ni Mwanzo 1:26 ulisema tuumbe mtu kwa mfano wako na kwa sura yako, ukamwomba, ndipo Bwana ukamlete Adamu, Adamu akaleta Abili. Maandiko akasema Abili wa Adamu wa Mungu, Seti wa Adamu wa Mungu. Na ndivyo tulivyo Bwana, hatuwezi kukuacha nyuma. Wewe ni wa kwanza kabisa maishani mwetu, na ndio maana nabii amekuja hapa kwa ajili ya bibi harusi kuitafuta ile mbegu uliyoichagua kabla dunia kuwekwa misingi, na ile mbegu itakufanania, itakuwa na tabia kama wewe, itasema kama wewe, itakuwa na mawazo kama wewe, itatembea kama wewe, itafikiri kama wewe, itaumba kama wewe, itafanya mambo kama wewe, kwa sababu ni ule jana, leo na hata milele.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.
Baba, wewe ni Mungu, Mungu mkuu. Ngurumo saba ulisema zitafunga mbingu, ngurumo saba zitafunga kuzimu. Baba, kila upande wa upinzani ulio kinyume na ibada kwenye mtandao na huku, Bwana Mungu, tunaufunga kwa ngurumo saba, kila falme na kila mamlaka, roho za ufuatiliaji, roho za kukosoa, roho zote za ucheshi, roho zote za utani, roho zote za manyanyaso, Mungu tunazifunga kwa ngurumo saba, kwa sababu Mungu badilishi nia yako kuhusu neno lako.
Amen. Oh, glory. Praise God. Hallelujah. Amen. Amen.
Ulisema Bwana utafilisi mbingu, hutokuacha kutimiza neno lako ulilolinena maadamu limetoka katika kinywa chako. Na hapa tunasoma ujumbe ambao umeunena kupitia nabii wa kizazi hiki, nabii wa karne 20 William Marion Branham, kuja kutimiza neno lako. Tuko hapa wana na binti huko, bibi harusi wako aliye na nia ya Kristo, anayetazama neno na neno linamtambulisha na anajitambua yeye ni nani, alitoka wapi na anarudi wapi. Baba, kila ufalme wa shetani, kila mamlaka iliyo nyuma ya ngozi na inayotaka kuleta jambo la kutofautisha, Mungu ninaomba Bwana utamwinua bibi harusi kiwango cha juu, atakuwa juu zaidi, tena juu zaidi, ataisikia mwangu wa sauti ya ujumbe na itamfikia, itamjenga yeye.
Amen. Glory.
Baba, ninaomba utii wa kiungu, ninaomba amini ya kiungu, ninaomba utawala wa kiungu, ninaomba mamlaka ya kiungu ikapate kuatamia mkutano huu.
Amen.
Mbariki mtafsiri, mbariki mhubiri. Mungu atie mafuta mhubiri, mtie mafuta anayetafsiri, wabariki wanaoitika amina.
Amen.
Wagonjwa wote wakatoke wazima, wakatembee kwa imani. Wenye mateso wote wakatoke wazima, wanaosumbuliwa na mapepo wote wakatoke wazima, wanaonyanyaswa wote wakawe huru katika kila kifungo, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Hallelujah. Amen. Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
The beginning, Isaiah chapter 61 verse 1.
Mwanzo nitaanza na Isaya 61.
The Bible says,
Biblia inasema,
"The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to preach good things unto the meek, and hath sent me to bind and the broken heart, to proclaim liberty to the captive, and the opening of the prison to them that are about."
Amen. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amen.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Revelation chapter 22 verse 17.
Ufunuo 22:17.
And the Spirit and the bride say, "Come." And let him that heareth say, "Come." And let him that athirst come. And whosoever will, let him take the water of life free.
Na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo. Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatoe maji ya uzima bure.
To go the St. John chapter 14 verse 17 and verse 20.
Yohana Mtakatifu 14
Verse 17
mstari wa 17
and verse 20.
hadi mstari wa 20.
This is the word the Jesus said.
Haya ni maneno Yesu aliyosema.
Jesus said,
Yesu anasema,
"Even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it sees him not, neither knoweth him, but ye know him, for he dwelleth with you and shall be in you."
Amen.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Hallelujah. Naam. Amen.
Yes.
Amen.
I will not leave you comfortless. I will come to you.
Amen. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Yet little while, and the world see me no more. But ye see me, because I live, ye shall live also.
Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
At that day ye shall know that I am in my Father, and ye in me, and I in you.
Wow. Yes, sir. Amen. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba, ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
God bless your reading the word. You may be seated for the word.
Mungu abariki kusoma neno lake. Ketini.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Oh, wonderful.
Oh my God.
Hey.
At that day ye shall know that I am, my Father, and I in me, and I in you.
Amen. Siku ile ninyi mtatambua kuwa mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu, nami ndani yenu.
This day, this is our season, this is our scripture, is fulfilled.
Siku ya leo, majira haya, maandiko haya yametimizwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Right, say hallelujah.
Bibi harusi sema haleluya.
Amen.
Amina.
Amen. Ninapenda hilo neno.
Wow.
Wale wanaokataa kwamba yeye hatakuwa ndani yetu, yeye anasema na siku ile tutatambua kwamba sio sisi tunaoishi, bali yeye ndiye anaishi ndani yenu.
Hey. Yes, sir.
Hallelujah.
Naam Bwana.
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen. Title: The Spirit of Lord is upon me.
Kichwa cha somo. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
Bride, the Spirit of Lord God is upon me.
Bibi harusi, Roho ya Bwana Mungu yu juu yangu.
Is that true?
Je, ni kweli?
This is correct.
Hii ni sawa?
This mimi na hilo neno ni mmoja.
Hii ni sahihi?
Mimi na huo ujumbe ni nani? Ni mmoja.
Moja.
Wewe na huo ujumbe ni nani? Ni mmoja. Wewe na hiyo ahadi ni nani? Ni mmoja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwani Mungu baba yako aliposema nataka mtoto wa kike, mama yangu, alafu Mungu akampa mtoto wa kike. Sasa Mungu amejibu maombi yangu.
Mm.
Si ndio mzee Johnson?
Hiyo ni kweli.
Amen.
Sasa na Yesu alisema Roho wa Bwana yu juu yangu.
Mm.
Bwana amenipaka mafuta.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na Laodikia na kataa Roho wa Mungu hawayuko juu ya nani?
Juu ya bi harusi.
Hawataki kusikia jambo hilo.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini bibi harusi asema Roho wa Mungu yu juu yangu. Kwa hiyo anavyotembea Roho wa Mungu yuko nani?
Juu yangu.
Asema juu yenu, ndani yenu, juu yenu nitakaa, nitatembea hata ukamilifu wa dahari.
Nitakaa. Kati yenu
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ahadi inatuambia kwamba Yesu, Biblia inasema Yesu akisema ndani yenu nitakaa, kati yenu nitatembea hata ukamilifu.
Amen.
Mungu kitu ambacho hajawahi kusema ni uongo.
Yes, sir.
Amen.
Kitu Mungu hajawahi kusema ni nini?
Uongo.
Uongo.
Nataka kuondolea mashaka.
Yes, sir.
Nataka kuondoa nini?
Mashaka.
Kwa church member.
Wafuasi wa kanisa.
Mtu asiye na maamuzi bado. Church member ni mtu asiye na nini?
Maamuzi.
Maamuzi.
Ni mtu bado yuko njia panda, bado hajaamua. Niende huku. Mungu anaga watu wa njia panda. Mungu anasema foot go forward.
Amen.
Piga hatua, nenda mbele.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Subject.
Somo.
We got our credential here.
Tunao utambulisho wetu hapa.
Credential ni sawa certificate.
Ni sana hati ya utambulisho.
Certificate ya from living,
Cheti cha kuzaliwa, hati ya kuzaliwa,
from five, from
hati ya kuhitimu kidato cha sita.
ni kama hati ya kuhitimu chuo cha walimu, ni kama hati ya kuhitimu mafunzo fani fulani yote.
Yeah.
Fani fulani haina ndio kitu tukizungumza leo hii.
Amen.
Na Roho Mtakatifu ndiye hati yetu.
Amen.
Kahubiri nabii huyu huyu.
Amina.
Roho Mtakatifu ndiye nini?
Haki.
Hati yangu.
Amen.
Roho Mtakatifu ni Mungu amenipa Roho Mtakatifu akiangalia kwamba nimehitimu imani, nguvu, maarifa, kiasi, saburi, utauwa, upendano wa ndugu.
Amen.
Akanipa nini? Roho Mtakatifu. Kama mtu niliyefanya nini? Niliyehitimu.
Amen.
Kama mtu uliyehitimu.
Amina.
Mwanafunzi anasoma kutoka darasa la kwanza mpaka anafika form 4, form 5, anaenda chuoni, anarudi, amehitimu, amemaliza kutoka darasa la kwanza, amepita la saba, amepita form 1, form 2, form 4, amepita form 5, form 6, amepita, ameenda chuoni, anasema amehitimu.
Amen.
Amefanya nini?
Amehitimu.
Nasi tumehitimu future, faith, future, knowledge, temperance, patience, goodness, brother love and Holy Spirit.
Imani, nguvu, maarifa, kiasi, saburi, utauwa.
Mungu ndo anatupa hati miliki.
Utauwa, upatano wa ndugu na Roho Mtakatifu. Amen.
Mungu anatupa nini?
Hati ya umiliki.
Say amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. You get it?
Glory.
Amen.
Yes, sir.
You get it?
Amen.
Ipata.
Kwa nini hao wengine hawajapewa hati ya kufaulu? Ni kwa sababu wameishia darasa la kwanza, la pili, la tatu wakafanya nini?
Amen.
Wakatoroka.
Hao wanaitwa watoro. Wakaenda kuuza maandazi, wakaenda kula maandazi.
Amen.
Sawa jamani?
Amen.
Amen.
Nazungumza kikanisa maana yake.
Amen.
Kwa nini hawakukua? Wakaja kwa imani, hawakukua nguvu, hawakukua maarifa, wakatoroka.
Yes, sir.
Ilipofika kiasi kutawala ulimi wako, kutawala maisha yako, wakatoroka, akasema hapa tunabano, hapa mpaka niropoke ropoke.
Oh, praise the Lord.
Wakatoroka wakaenda kula maandazi huko.
Amehitimu.
Kwa hiyo hawajahitimu.
Amen. Oh, glory.
Yeah.
Nina walimu hapa wanaelewa ninachozungumza. Walimu mnanielewa ninachomaanisha?
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo sigombane na mtu ambaye hajahitimu.
Ah, oh, praise the Lord.
Walimu waliosoma wakaacha wanafunzi wengine ambao kutaka kusoma, akija hagombani naye, bali anamwambia aisee, wewe afadhali unakula mshahara.
Amen.
Kwani si tulikuwa wote darasa moja?
Amen.
Amen.
Kwani hatuko wote darasa moja? Dada Godiasi, wale wanapokuuliza unakula mshahara, kwani hatuko wote darasa moja? Ya, jamani, leo ndugu, kwa nini umehitimu ukapata roho? Kwani hatuko wote kwenye ujumbe wa Branham?
Yep.
Hallelujah. Glory to God. Glory to God.
Amen.
Eh?
Amen.
Hatukuwa wote, hatusomi jumbe zote, hatusikilize agapao wote.
Tulikuwepo.
What different?
Tofauti yetu nini sasa?
What different? Tumefika kwenye hapa, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Tukaona kuna kutawala ulimi na kutawala maisha yetu, tukachomoka pap kwenda ulimwenguni kula maandazi. Eh? Tukakutana na mabishopu manabii wa uongo, akikwambia umebarikiwa, bless you, bless you, amen, amen. Lakini ungetawala ulimi wako ungepanda. Ungepanda hapo, ungepanda hapa. Ungefika hapo ungepewa hati.
Oh, praise the Lord. Amen.
Amen.
Hey.
Ungepewa nini?
Hati.
Hati.
Kwa hiyo watu makanisa mengi kama kulivyo na wafanyakazi wa serikali, serikali inapita kutafuta hati ya kwamba umekuwa. Nilimsikia Lissu akiwa mahakamani anamuuliza mtu fulani, sitaki kusema hivi, anamwambia nani alikupa hati ya kuwa kitu hiki na hiki? Mimi lili challenge sana. Mimi nilifanya nini?
Basi.
Sasa inafika mahali serikali nayo kukagua vyeti vya walimu, inafika serikali nayo kukagua vyeti vya manabii, nani, vya wakuu wa mikoa, inafika mahali serikali nayo kukagua vyeti vya wahitimu wa fani zote. Ni kweli au sio kweli?
Ni kweli.
Hata madereva wanakagua vyeti.
Ndio. Ndio.
Umehitimu kweli?
Ah, hallelujah.
Una license kweli ya kupita barabara? Umehitimu kweli? Ukiwaonyesha license wanakuuliza maswali.
Aha.
Daraja gani?
Glory to God.
Unafikiri Mungu ni babu Chikongwe? Yeye anaendesha kazi zake kishakalabaka.
Hallelujah. Praise brother. Amen.
Unafikiri Mungu ni mzee tu, ukimletea kuni anasema this is a son. Yeah, I am son.
Mwanangu.
No, no, no. Mungu anaangalia umehitimu. Angalia wakati wa Yesu alipokuwa hapa, alikutana na majaribu magumu mazito. Mungu akapeleka katika mlima wa kugeuka sura.
No.
Alipotii niitaje, akamtia muhuri, akasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa kukaa ndani yake, ambavyo ndivyo anavyomnenea bibi harusi.
Amen.
Baada ya majaribu magumu, baada ya mateso magumu, ndipo napata hati ya utambulisho.
Thank you, Lord. Yes, sir. Amen. Glory, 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 glory. Hallelujah.
Hey, yes, sir. Amen. Oh.
God bless you.
Amen.
Tuwabariki.
Sasa kanisa linataka libebe kitu masimasi, kibeba mshirika, unabeba kama umebeba yai, unaenda naye kama umebeba yai, alafu ukimweka kwenye kiti umweka, alafu ukamfutefute. Wewe ni dada ukimbinguni, maadamu umeamini ujumbe huu, umebatizwa kwa jina la Bwana Yesu, una Roho Mtakatifu wa mbinguni. You are lion.
Wewe ni mwongo.
Na anayekwambia ni mwongo.
Amen.
Wana wa Mungu, Mungu alipoonyesha muujiza baharini na bahari ikafunguka, Mungu hakuwapetipeti, akaanza kuwabeba kwa mbawa za tai, aliwapeleka kwenye bahari ya chumvi, kanyaga miguu inakatwakatwa,
Amen. Nam, nam, nam.
Yes, sir. Right.
Sure. Ah, ah. Yenyewe hiyo.
anawapitisha jangwani, hakuna maji.
Amen.
Anaangalia, watamwangalia yeye ama watalalamikia miili yao. Wanapolalamika anagonga mambo.
Amen.
Mungu habebi watu kimayai mayai.
No.
Hakuna Kristo wa kimayai mayai. Na ndio maana hawapewi utambulisho, ndio maana hawapewi certificate,
Glory.
Yep. Yes, sir. Yes, sir. Hey.
ndio maana hawakuwa hawajafaulu, hawajafuzu, hawawezi kupewa roho, na ndio maana hawawezi kusema mimi ni roho.
Enyewe. Yes, sir.
Amen.
Yep. Ah. Yenyewe. Yes, sir.
Hallelujah.
Hey.
Oh, thank you Jesus.
Yes, sir.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Kwa hiyo huu ndio mishale tulionao siku ya leo. Nafikiri unaweza ukanigeti vizuri, sio? You understand?
Praise the Lord.
Eh?
Elewa.
Na ninaelewa jaribu likija limoja. Kwa nini Mungu
Niyaruhusu
Niyapitie haya
Mungu wangu.
nilitenda dhambi gani?
Glory.
Hebu Mungu nichunguze na kuniangalia.
Allah.
Kuna cha Mungu nichunguze na kuniangalia.
Yes, sir.
Mungu alimnyima Ibrahimu sadaka, hata senti 5 ya kumtolea alimnyima, akamnyima kila kitu, alafu akamwambia kanitolee sadaka. Alafu makanisa yanatafuta wanawake wenye kutoa sadaka, wachungaji wanatafuta watu wa kutoa sadaka. Kila baba barikiwe.
Amen.
Mungu akamnyima kila mlango wa sadaka,
Amen. Ndio, ndio.
Yep.
akamwambia chukua mwanao uende ukanitolee sadaka, usimchukue mkewe, usichukue washirika, mchukue mwanao uende ukanitolee sadaka.
Naam Bwana. Ah, ah. Ndio.
Yes, sir. Yes, sir.
Mwanaye anajua ni sadaka inaenda kutolewa. Jina barikiwe. Anamwambia baba, kuni tunazo, kisu tunacho, mwana kondoo sadaka atapatikana wapi? Ibrahimu anamwambia Mungu atajipatia, na kila jambo lako lote Mungu atajipatia. Saa ya shida Mungu atajipatia.
Amen.
Yes, sir.
Kama ni uzao wa Ibrahimu, Mungu atajipatia ili
Yes, sir.
Amen.
upate certificate.
Yep.
Hallelujah.
Amen. Amen. Oh, glory. Amen. Amen. Hey.
Oh, amen.
Yes, sir. Come on.
Ilipofika saa ya sadaka, ameshapanga madhabahu. Haleluya! Ameshapanga nini?
Madhabahu.
Amen.
Akamkamata mwanao na akamweka juu ya sadaka, anataka kumchinja, sauti katoka mbinguni. Mungu akamwambia, nimejua unanipenda, usimdhuru mwanao.
Yes, sir.
Tazama nyuma yako.
Yes, sir.
Na leo ukiwa na certificate, tazama nyuma ngurumo saba, utaona unachokitaka.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Yes, sir. This is wonderful.
Ukitazama nyuma mlima wa ngurumo saba, haleluya, unatoa imani kwa ajili ya kunyakuliwa.
Oh my. Niko dhabihu. Yes, sir.
Mahitaji yako yote yako kwenye ngurumo saba.
Yes, sir.
Kufuka shetani unafuka kwa ngurumo saba. Kufuka kuzimu unafuka kwa ngurumo saba. Kutoa mapepo unatoa kwa ngurumo saba. Tazama nyuma ngurumo saba. Na ngurumo saba ni headstone. The headstone is the seventh thunder.
Yes, sir.
The pyramid is the seventh thunder.
Piramidi ni ngurumo saba. Amen. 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 Wonderful Jesus.
Oh,
Hallelujah. Yes, sir.
this is picture.
Mighty choir.
This is wonderful.
Yeah.
This is credential. Ili la credential.
Credential. Amen.
This is wonderful.
Amen. Hati.
Hii ni ajabu.
Hallelujah. Hati ya utambulisho.
Hii ni ajabu sana.
Amen. Amen.
Brothers and sisters, nataka niwape siri.
Ndugu dada.
Je, wabarikiwe. Mwalimu aliyefuzu, narudia kusema tena, ana haki ya kupata credit show.
Credential.
Credit show.
Amen.
Je, wabarikiwe.
Ni hati ya
Hati ya kufuzu.
kufuzu. Amen.
Israeli jangwani hawakufuzu, wakafika Kanaani. Waliofuzu jangwani wakafika Kanaani alikuwa Joshua, Caleb. Ndipo Caleb nani Joshua.
Amen.
Caleb akamwambia Joshua, Caleb, give me mountain.
Patie mlima. Nipatie mlima wangu.
Hao ndio waliofuzu. Na Nabii anasema katika 1 million. Anasema katika safari ya moja katika milioni.
Moja katika milioni.
Je, wabarikiwe. Anasema sio wote wanaofuzu.
Yes.
Wanaanza mbio za riadha, sio wote wanaofuzu. Hatuangalia alivyoanza. Nabii anahubiri, hatuangalii ulivyoanza, tunaangalia unavyomaliza.
Ndio.
Mbwembwe za kujionyesha haimrani hizo hazitubabaishi, tunaangalia unavyomaliza,
Yes, sir.
maana waigizaji ni wengi.
Naam.
Je, barikiwe.
Ndio.
Joshua alipofika akaigawa ile nchi. Je, barikiwe.
Amen.
Na kwa nini watu sasa hawasafiri katika nchi ya imani, ya nguvu, ya maarifa kiasi sabuni mpaka wafika hapa? Je, barikiwe, ili waweze kugawia nchi yao. Hawajui nchi yao, hawajagawa nchi yao, hawaelewi nchi yao ni ipi, hawajui wametoka wapi, hawajui walipo, hawajui wanakokwenda. Walipotea jangwani.
Naam.
Na ndio watu tulionao, na ndio mabishano tulionao, na huu ndio ujumbe ulioko sasa. Lakini aliyefika nchi yake akapata credit show.
Certificate. Hati. Amen.
Anasema say free, I free, I free, I am free from sin, I am free from denomination, I am free from intellectual, I am free from
Neno huru. Huru. Niko huru mbali na dhambi. Niko huru mbali na madhehebu. Huru mbali na mafundisho ya kiakili.
oh, hallelujah.
Hallelujah.
Yani yuko huru kwa kila jambo, kila kanuni.
Amen.
Namna hii tutaenda mahali kweli sijui.
Amen.
Inspiration.
Wonderful Jesus. Glory. Uvuvio.
Kumbuka hapa sijasoma nukuu hiyo iliyoko ni katikati ya mstari.
Oh my glory.
If I be man of God, let fire from heaven.
Oh my, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, acha moto ushuke kutoka mbinguni.
Eliya alijitambulisha kwamba ni mtu wa Mungu. Kati ya dhabihu zinazotolewa akawaambia Mungu atakayejibu kwa moto, na huyo awe ndiye nani? Panga madhabahu, panga kila kitu, akamaliza. Na leo una haki brother, brother una haki, sister una haki.
Yes.
Amani shetani anakokusanya, mwambie panga madhabahu yako.
Yes, sir.
Panga nini?
Yeah.
Eliya, panga nini?
Yeah. Madhabahu.
Johnson, panga nini? Mungu yule ajibue. Basi mimi nikato kichwa, kwa sababu Eliya aliwaambia Mungu yule ajibue, mimi nitamtumikia. Wape siku 7, usiwape siku moja, wape 7 day, waende kwenye maombi.
Siku saba. Yes, sir.
Mungu wao asipojibu, wewe omba, akijibu kill, slay, slay.
Yes, sir. Chinja. Chinja Yesu.
Eliya wale manabii Mungu alipojibu maombi yake, aliwapeleka Imani.
Chinja.
Manabii 400 wote.
Yes, sir. Yep. Chinja.
Chinja waongo, chinja wenye masengenyo, chinja wenye chuki, chinja wenye uhasama, chinja wenye oh my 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 wow.
Yep. Give God the praise. Piga makofi mengi ya Kristo.
Hallelujah.
Kwa hiyo sio Elia mwenyewe wa kuagiza moto. Agiza moto wakati dhabihu yako inafanya nini? Ikijibiwa, washughulikie watesi.
Yes, sir.
Usiwache wasiotahiriwa moyo waendelee kumtukana Mungu.
Oh, praise the Lord.
Mungu alitoa amri ya saba, usiue. Akaja kwa Israeli akasema, uua Wafilisti, Waamori, Wahiti, Waperizi, Wahiti, chinja.
Ndio. Yes, sir.
Who has the final say?
Nani
Jehovah the final say.
Yehova ndiye msemaji wa mwisho.
Amen.
Oh, praise the Lord.
You give God the praise.
Yeah, patia Bwana makofi ya Kristo.
You get it, brother. You get it, bride.
Umepata ndugu. Umepata bibi harusi.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Amen. Kwa hiyo shetani asikuone kila siku. Caleb, boxer.
Ngumi.
Akipanda hivi, boxer.
Ngumi.
Akipanda hivi, knock.
Teke.
Keep quiet, devil.
Kaa kimya shetani.
Amen.
Keep quiet, devil.
Funga mdomo shetani.
Ngurumo saba zimenipa uamsho.
Yes, sir.
Ngurumo saba zimenifanya nijitambue mimi ni nani. Na kama nijitambua mimi ni nani, Elia alifunga mbingu miaka 3.5, mvua isinyeshe. Kwa nini?
Oh.
Watu walikataa kumtumikia Mungu. Unaweza kufanya utakalo, na ndio maana tumepewa ngurumo saba.
Yes, sir.
Amen.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Hey.
You get it?
Amen.
Tumepewa ngurumo saba kufanya tutakalo. No devil, no grave, no sickness, no sick, no healing.
Hakuna shetani. Hakuna kaburi. Hakuna ugonjwa. Hakuna magonjwa. Hakuna magonjwa.
I am overcome. I am overcome.
Shinda.
This day, I am overcome.
Mshindi. Siku ya leo mimi ni mshindi.
Hallelujah.
Yes, sir.
Hallelujah. Oh, brother and sister, you get the promise.
Oh my. Hallelujah. Umepata ahadi.
You get the promise.
Amen.
Hallelujah.
Devil, get out.
Amen.
Glory, shetani toka.
Amen.
Devil, get out.
Shetani toka nje.
Hallelujah.
Authority in the name of Jesus Christ.
Kwa mamlaka ya jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Brother Branham said,
Bwana anasema
Hallelujah.
ndio tunaanza kumshughulikia shetani.
hallelujah.
Mwalimu, brother, mwalimu akifuzu,
Glory.
yule mtoto wako uliyesoma naye ukaacha kufaulu kama yeye, anakuja anakuchapa kiboko na kukwambia wewe ni mjinga kama baba yako.
Eh.
Kweli sio kweli?
Ni kweli.
Mimi niliambiwa kama kuambia mimi nilifanya nini? Ndio baba akaniambia huyu mtu nilisoma naye. Kwa hiyo anakuona mimi ni mjinga kwa sababu sikufaulu.
Aha.
Babangu angekuwa hapa angesema hicho kitu ninachokwambia. Kwa hiyo sasa baada ya kufuzu ndio naanza kushughulikia haya mapepo.
Yes, sir. Oh, sure. Hey.
We shall be changed.
Yes, sir.
Amen.
Tutabadilishwa.
We shall be changed.
Tutabadilishwa.
Amen.
Change mortal.
Hey. Tutabadilishwa kutoka kufa hadi kutokufa. In article O R I S.
Inatiki.
Hey.
We shall be changed.
Amen.
Tutabadilishwa.
We shall be changed.
Tutabadilishwa.
Amen.
Amen.
Oh, amina. Hey. Thank you, Jesus. Hey.
Hapa hapa kaliki leo.
Oh, yes, sir. Oh, glory. Amen. Amina.
Mtanisamehe tu, kuna mtu amenimwagia mwagia maji mengi hapa. Tuangalie katika ujumbe wa vitambulisho vitano vya vitambulisho vitano dhahiri vya kanisa la kweli la Mungu aliye hai.
Amina. Oh, praise the Lord.
Hivi niwaulize tu hao wasoma jumbe wanaposoma huu ujumbe wa vitambulisho vitano, yaani ni hati tano.
Yeah.
Umefuzu hati ngapi? Tano. Vitambulisho vingapi? Ndio maana Mtanzania awe Mtanzania inabidi awe na cheti kitambulisho cha NIDA.
Cha taifa.
Kama ni wa CCM awe na cha CCM. Kama ni mwalimu awe na cha mwalimu. Kama ni mfanyakazi awe na cha mfanyakazi. Kama ni mkulima awe,
Kama ni daktari
kama ni daktari awe
na cha kidaktari.
Tunatakiwa vitambulisho vingapi? Mimi nataka niulize Laodikia wanaoleta mabishano, wanaposoma vitambulisho vitano. Hebu nirudie, labda macho yangu yana shida. Vitambulisho vitano dhahiri vya kanisa la Mungu aliye hai.
Haleluya!
Kuna vitambulisho vingapi?
Tano.
Vya kweli vya kanisa la Mungu aliye nini? Hai. Cha kwanza chao ni kipi? Maana